Forgetting the sentiments of Nyeri residents. But then a day after Education CS George Magoha announced the reopening of schools in January 2021, civil society groups in Taita Taveta have raised concern over the number of students who have gotten pregnant over the time schools were closed due to COVID-19. The groups are saying they are against the reopening of schools. They spoke to Hezron Kimari.
Kutoka mwezi wa tatu ilipotangazwa janga la korona limeanza katika nchi, hali katika wilaya ya Taita Taveta si ya kuridhisha. Tumekuwa na visa vingi sana vya dhulma za kijinsia dhidi ya watoto. Ukienda kwenye mahakama zetu karibu zote tatu za Taita Taveta, mahakama ya Wundanyi, mahakama ya Taveta na mahakama ya Voi, kesi za dhulma za kijinsia nyingi zinaangazia watoto ambao wamebakwa. Na kando na watoto kubakwa, pia kesi za watoto kupata mimba za mapema imekuwa ni kama habari ya siku baada ya siku. Katika ofisi yetu haipiti siku moja nzima kama hatujaletewa ripoti ya mtoto amebakwa ama mtoto ametungishwa mimba. Kwa hivyo hali hii tayari inasikitisha na ni hali mbaya, na mimba hizi nyingi hazitungwi na watu wa nje kwa watoto, zinatungwa na jamii. Ni babu, ni baba, ni baba wa kambo, ni ami, ni ndugu. Kwa hivyo tayari hii ni hali ambayo ni ngumu. Hata tulipoona waziri ametangaza kwamba shule zinafunguliwa, sisi kama shirika la jamii haki ya kibinadamu tunajiuliza ni watoto wetu wangapi wa kike watakaorudi shule mwaka ujao.
Hawa watoto wengi wameachwa peke yao nyumbani. Kuna lot ya mambo ya negligence, wazazi ambao hawajukumiki kuangalia jinsi gani watoto wanakaa katika manyumba kwa sasa. Imetuma watoto wengine kwenda kujitafutia chakula nje. Kuna watoto ambao wamekuwa wazazi kwa watoto wenzao. Kuna watoto ambao mtu hata anatungisha mimba na endo anapiga simu kusema njoni muangalie kuna watoto mahali fulani ambao wamezalishwa. Kuna watoto ambao haswa kwanza ni wale wanaishi na walemavu ambao mtu analala na mtoto tu akijua analala na mtoto akitafuta vile ambavyo atakavyotoroka. Watoto wetu wametatizika.
Idadi ya watoto ambao wako na mimba ni 1243. Sasa kuanzia mwezi wa 6 mpaka huu mwezi wa 11 bado hatujaifikia tena kurudi kuangalia imefikia wapi. Lakini ukweli kabisa hali si nzuri. Manake zile ambazo kwetu zimeripotiwa kama kuanzia huo mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9 tayari tulikuwa tumepokea watoto 10.
So let's have a look at the COVID numbers in the country and the